Na watu wanatamani kazi yangu jamani, hawajui kama na mimi ninaweza kazi yao.
You get two salary at Simba. You get two salary, do this job and you play football.
Nimeanza kupata wasaidizi huku kwenye kazi.
Unakuniuliza?
No, wait, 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 wait.
Un peu seulement.
Nchini Misri, ikiwa ni kambi kuelekea katika mchezo wetu wa robo fainali dhidi ya Al Masry, na tuko uwanjani hapa katika uwanja wa Suez Canal Authority ambapo tunaendelea na program ya mazoezi. Jana tumefanya mazoezi hapa na leo tena tuko hapa kuendelea na program ya mazoezi. Na taarifa fupi tu ni kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wetu Simba Sports Club. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri wakiendelea na program ya mazoezi, na mwalimu Fadlu na wasaidizi wake wameendelea kutengeneza mipango ya kimbinu na kiufundi kuelekea katika mchezo huo. Kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba mnyama anapata matokeo chanya. Lakini safarini kuja hapa Ismailia Misri, tumeambatana na baadhi ya mashabiki ambao wametokea Tanzania nyumbani na wamekuja mpaka hapa. Lengo ni kuja kuisapoti Simba yao, na moja kati ya shabiki ambaye ametia fora ama amevunja record ni shabiki huyu ambaye ameamua kusafiri na mtoto wake. Unaionaje Misri?
Misri iko safi, Misri iko vizuri, na uzuri sisi Simba tuna historia nzuri kwenye nchi ya Misri. Kwa hiyo tuko fresh.
Unaionaje Simba yako tangu umefika hapa siku ya tatu hii leo?
Simba ni iko sawa na kwa kweli inatia moyo, na mimi nafikiri kama tumekuja, unasema ule msemo wa ubaya ubwela, tumekuja kuleta ubaya huku ugenini.
Umekuja na kijana wako mdogo kwa nini umeamua kusafiri naye? Ina maana gani kwako wewe kusafiri na mtoto wako kuja naye mpaka huku Misri?
Kwanza yeye ni mshabiki mzuri sana wa Simba. Ukiondoa kwamba ni mwanamichezo, ni mshabiki mzuri sana wa Simba. Na nafikiri sisi wazazi tuna wajibu wa kuacha urithi kwa watoto wetu. Tunawapeleka watoto shule wakasome, lakini lazima tuwaachie urithi ambao una maana. Na katika sports kama kuna urithi ambao mimi nafikiri watoto wangu wanapaswa kurithi ni kuwa mnyama tu. Kwa hiyo hawezi kuto kuwa baba yake kuwa mnyama na yeye asifurahie. Kwa hiyo mwenyewe kwanza amefurahi, amefurahia kukutana na timu, amekuja. Yeye tena ameniambia baba nataka nikashangilie Simba.
Umejisikiaje kusafiri kuja mpaka Misri huku kuishangilia Simba yako?
Vizuri sana. Na pia naipenda sana Simba kwa sababu hata nilipokuwa mtoto nilikuwa naipenda sana hii club.
Ulivyokuwa mtoto sasa hizi umekuwa mkubwa ama nini? Mbona utuchanganya bana?
Amna, kuna age fulani ambazo unaanza kuitwa mtoto na zingine unaweza kaitwa kwa kitu kingine.
Kwa hiyo sasa hizi wewe unakuita nani?
Unaweza kusema child.
Ambao child ni Kiingereza, Kiswahili chake?
Sijajua bado.
Nani alitoa wazo la wewe kuja huku Misri kuishangilia Simba?
Baba yangu, kwa sababu alisema nikienda nitapata mafunzo mengi ya kusafiri na experience,
Geuka hivi. So tangu umekuja umejifunza nini mpaka sasa?
jinsi ya kujitegemea na kuishi mbali na upokulia.
Okay. Kitu gani kimekufurahisha zaidi kwa wewe kusafiri na Simba?
Ni kupata kuwaona wachezaji wa Simba na kuwasalimia na kuwajua kwa undani.
Kama nani umemjua kiundani sasa?
Valentino na wa
Umewajuaje kiundani, kwa kuwaona au umezungumza nao?
nimezungumza nao
Umezungumza nao nini?
kuhusu tutakavyoshinda mechi na kama tukishinda tena, Mungu akitujalia inshallah.
Na watu wanatamani kazi yangu jamani. Hawajui kama na mimi ninaweza kazi yao.
At Simba, you get two salary. You get two salary at Simba. You get two salary, do this job and you play football.
Nimeanza kupata wasaidizi huku kwenye kazi.
Kujiuliza au?
No, wait, wait.
Un peu seulement.
Na watu wanatamani kazi yangu jamani. Hawajui kama na mimi ninaweza kazi yao.
At Simba, you get two salary. You get two salary at Simba. You get two salary, do this job and you play football.
Nimeanza kupata wasaidizi huku kwenye kazi.
Kujiuliza au?
No, wait, wait.
Un peu seulement.